Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze matangazo yetu haya hapa. Tuanzie kule nchini Ujerumani ambapo tunaambiwa kwamba maelfu ya watu wamehamishwa kutoka katika makazi yao kusini mwa Ujerumani kufuatia mafuriko yaliyosababisha kifo cha afisa mmoja wa uokoaji na angalau mtu mmoja kutojulikana alipo. Watu wameokolewa katika vijiji kadhaa vilivyoko pembezoni mwa mto Danube, na huko afisa mmoja akielezea wasiwasi kuhusiana na kufurika kwa bwawa lililoko katika eneo hilo. Kulingana na idara ya hali ya hewa ya Ujerumani, wanasema mvua kubwa pamoja na mafuriko iliyoshuhudiwa katika majimbo mawili imetatiza shughuli za kawaida kuanzia mwishoni mwa wiki iliyopita, na mvua nyingi zaidi inatarajiwa kunyesha. Jumla ya waokoaji wa dharura karibia 40,000 wameshiriki juhudi hizo za uokoaji tangu siku ya Ijumaa. Jeshi la Ujerumani pia limelazimika kuingilia kati juhudi hizo, wakati ambapo mito katika jimbo hilo la Bavaria likiwa anakuambia ikiwa inazidi kabisa kufurika kila dakika. Na huko nchini Korea ya Kaskazini tunaambiwa kwamba nchi hiyo imesema kwamba kuacha kutuma maputo taka Korea Kaskazini. Korea Kaskazini imesema kwamba itaacha kutuma maputo yaliyojaa takataka nchini Korea ya Kusini. Nchi hiyo imesema kwamba inachukua hatua hiyo ya kutotuma tena maputo hayo kwa sababu Korea Kusini sasa imefahamu vya kutosha jinsi inavyohisi. Wanasema tangazo hilo limetolewa masaa machache tu baada ya Korea Kusini kusema kwamba hivi karibuni itaiadhibu hiyo nchi ya jirani yake kwa hatua ambayo haitoweza kuzihimili kutokana na vitendo vyake hivyo vya kurusha maputo na vitendo vingine vya uchokozi. Wachambuzi wanasema kwamba huenda Korea Kusini ikaanza kurusha ndani ya taifa hilo la Korea Kaskazini matangazo ya kuonyesha ukiukaji wa haki za kibinadamu nchini humo na pia kupeperusha taarifa za habari za dunia pamoja na kucheza miziki ya mtindo wa pop. Korea Kaskazini inahofia sana matangazo kama hayo kwa kuwa ni sehemu kubwa ya idadi ya watu wake, karibia milioni 26 wako gizani katika habari za ulimwengu, kwani hawapati kutazama rasmi televisheni za kimataifa na kusikiliza vipindi vya redio. Na kule nchini Marekani, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Rais Trump amesema kwamba Wamarekani hawatokubali kifungo chake. Donald Trump amesema kuwa atakubali kifungo cha nyumbani au jela baada ya kupatikana na hatia katika kesi ya jinai iliyokuwa inamkabili wiki iliyopita. Trump lakini amesema kwamba itakuwa ni vigumu kwa umma kukubali kifungo atakachopewa. Trump ameratibiwa kuhukumiwa Julai 11, siku 4 tu kabla ya Warepublikani hawajakusanyika kumchagua rasmi mgombea wao atakayepambana na mgombea wa chama cha Demokrati Joe Biden katika uchaguzi utakaofanyika Novemba. Kifungo cha jela ni nadra kwa watu wanaohukumiwa katika jimbo la New York kwa madai ya kuhushi nyaraka za kibiashara ambayo ndiyo madai yanayomkabili Bwana Trump. Wanasema kifungo kirefu zaidi anachoweza kupewa mtu anayekabiliwa na madai hayo ni miaka 4 jela. Trump ameapa kukata rufaa kutokana na kifungo kufuatia madai kwamba alighushi nyaraka ili kuficha malipo aliyofanya kwa mwanamke mmoja mcheza filamu za ngono kuelekea katika uchaguzi wa mwaka wa 2016. Kule nchini Mexico, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Sheinbaum anatarajiwa kushinda uchaguzi. Mgombea wa serikali Claudia Sheinbaum anatarajiwa kushinda uchaguzi wa urais nchini Mexico. Hayo ni kulingana na tafiti zilizofanywa na wapiga kura katika gazeti la kibiashara la El Financiero na shirika la utangazaji la Televisa baada ya vituo vya kupigia kura kufungwa usiku wa kuamkia leo hii. Akiwa ni rafiki wa karibu na rais aliye madarakani Lopez, huenda mwanamama huyo kutoka katika chama tawala cha mrengo wa kushoto cha Morena akawa ni rais wa kwanza wa kike kuitawala Mexico iwapo atachaguliwa. Mpinzani wake mkuu ni Clovis Galiva, mgombea ambaye anaungwa mkono na muungano mkubwa wa vyama vya upinzani. Mgombea wa tatu ni Joves Alves kutoka katika chama kimoja kidogo, anaonekana kutokuwa na nafasi ya kushinda uchaguzi huo. Na tukiwa hapo katika mambo ya uchaguzi, tuende kule Afrika Kusini ambapo tunaambiwa kwamba Rais Cyril Ramaphosa ametoa wito wa ushirikiano Afrika Kusini. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametoa wito kwa viongozi wa vyama nchini humo kufanya kazi pamoja kwa ajili ya umma na nchi hiyo. Ramaphosa amesema hayo baada ya chama chake cha African National Congress kupoteza wingi kwa miaka 30 bungeni katika uchaguzi mkuu. Wanasema lakini katika kile kinachoashiria ni msukosuko unaotarajiwa katika siku chache zijazo, rais wa zamani wa nchi hiyo aliyechafuliwa kwa tuhuma za ufisadi Jacob Zuma alisusia hafla ya kutangazwa kwa matokeo na chama chake kimekataa kuyatambua matokeo hayo. Hesabu za mwisho zimeonyesha kuwa chama cha ANC kimepata viti 159 kati ya jumla ya viti 400 katika bunge la nchi hiyo, ikifuatiwa na chama cha Democratic Alliance kilichopata viti 87 na Umkhonto we Sizwe chake Zuma kikipata viti 58. Pia wanasema kutokana na kuwa hakuna mshindi wa moja kwa moja, chama cha ANC sasa kitalazimika kutafuta uungwaji mkono wa vyama vingine ili Ramaphosa achaguliwe tena na bunge kama rais. Na rais wa Ukraine Zelensky amesema njia pekee ya kuvimaliza vita vinavyoendelea nchini mwake ni kupitia mkutano wa kilele wa amani wa mwezi ujao. Akihutubia mkutano wa usalama wa Shangri-La huko Singapore, amesema kwamba mataifa 106 tayari yamekubali kuhudhuria mkutano huo utakaofanyika nchini Uswizi. Kiongozi huyo wa Ukraine lakini amesema ameshushwa mabega na hatua ya baadhi ya viongozi wa dunia ambao hawajaliunga mkono wazo hilo. Zelensky vile vile amesema kwamba Urusi inajaribu kuitatiza hatua hiyo ya kufanyika kwa mkutano huo. Wakati huo huo, Ukraine imelazimika kuzima umeme kwa dharura katika sehemu kubwa ya nchi hiyo usiku wa kuamkia leo baada ya Urusi kufanya mashambulizi makubwa katika miundombinu yake ya nishati na kudai kwamba imepata mafanikio katika eneo la mashariki katika mkoa wa Donetsk. Kuzimwa huku kwa umeme kumefanyika katika wakati majimbo yote isipokuwa majimbo matatu tu nchini humo. Na rais wa Ukraine Zelensky amesema njia pekee ya kuvimaliza vita vinavyoendelea nchini mwake ni kupitia mkutano wa kilele wa amani wa mwezi ujao. Akihutubia mkutano wa usalama wa Shangri-La huko Singapore, amesema kwamba mataifa 106 tayari yamekubali kuhudhuria mkutano huo utakaofanyika nchini Uswizi. Kiongozi huyo wa Ukraine lakini amesema ameshushwa mabega na hatua ya baadhi ya viongozi wa dunia ambao hawajaliunga mkono wazo hilo. Zelensky vile vile amesema kwamba Urusi inajaribu kuitatiza hatua hiyo ya kufanyika kwa mkutano huo. Wakati huo huo, Ukraine imelazimika kuzima umeme kwa dharura katika sehemu kubwa ya nchi hiyo usiku wa kuamkia leo baada ya Urusi kufanya mashambulizi makubwa katika miundombinu yake ya nishati na kudai kwamba imepata mafanikio katika eneo la mashariki katika mkoa wa Donetsk. Kuzimwa huku kwa umeme kumefanyika katika wakati majimbo yote isipokuwa majimbo matatu tu nchini humo.